Barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa letu hili, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko hapa Ole Kianga na tukiwa tunaendelea na somo la mirathi kwenye kitabu hiki kinachoitwa Almisbahu ila ilmi almawarithi, kama vile ambavyo kinaonekana. Na leo hii tunaondokea kwenye ukurasa namba 44 na tukiwa bado tuko kwenye Babul Hajbi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qawaidu hajbi lhirmani bishakhsi, msingi unaozingatiwa juu ya hajibul hirmani, juu ya kuzuiliwa kwa kukoseshwa moja kwa moja, lakini bishakhsi, kwa sababu ya kuwepo mtu mwingine. Qawaidu hajbi lhirmani, misingi ya hajibul hirmani bishakhsi, kwa sababu ya mtu, yani misingi ya hajibu inayoitwa hajibul hirmani, kuzuiliwa kwa kukoseshwa moja kwa moja, bishakhsi, kwa sababu ya kuwepo mtu mwingine. Kwanza, an yakuna mustahiqul irthi, awe yule mwenye kustahiki kurithi, mahajuban bishakhsin akhara, awe ni mwenye kuzuiliwa kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa maana laula alhajibi lawaritha, kama si yule mzuiliaji basi angelirithi. Kwa hiyo sheria inasema yakuna mustahiqul irthi, ni kuwa yule mwenye kustahiki kurithi, mahajuban bishakhsin akhara ni mwenye kuzuiliwa kwa sababu ya mtu mwingine. Alhajibu fil usuli, ile hajibu kwa upande wa asili, kwamba asili inazingatiwa ni baba na babu na kuendea juu. Sasa alhajibu fil usuli, kuzuiliwa na kurithi kwa upande wa mashina ya mtu. Kullu dhakarin, ni kila mwanamme, yahajubu man fawqahu, anayemzuilia na kurithi wa juu yake, mina dhukuri, katika wanaume. Hajibu kwa upande wa asili, yani asili za mtu, na hapa tunakusudia ni asili baba na asili babu. Alhajibu fil usuli, kuzuiliwa katika usuli, yani kwa upande wa mashina. Kullu dhakarin, ni kila mwanamme, yahjubu man fawqahu yule ambaye atamzuia na kurithi wa juu yake, minadhukuri, katika wanaume. Mithlu labi, mfano wa baba. Yahjubu ljadda, anamzuilia na kurithi babu, mfano wa baba huwa anamzuia kutokana na kurithi moja kwa moja babu, kwa maana baba atamzuia baba yake kutokana na kurithi, kwa sababu yeye mwenyewe yupo, atamrithi mwenyewe mtoto wake, na babu kwa muda ule atakuwa amezuiliwa kwa kukoseshwa tena kukoseshwa kwa sababu ya mtu. Kadhalika alhajibu fil furu'i, kuzuiliwa na kurithi mtu kwa upande wa matawi. Kullu dhakarin, ni kila mwanamme, yajibu man tahtahu ambaye atamzuia, yahjubu man tahtahu, ambaye atamzuia aliye chini yake, ni kila mwanamme anayemzuilia aliye chini yake. Mithlu, mfano, alibnu, mtoto, yahjubu ibn alibni, anamzuilia ibn alibni, mtoto wa maiti mwanamme atamzuilia mjukuu wa maiti mwanamme. Kadhalika wa binti alibni, na atamzuilia mjukuu wa maiti mwanamke. Tena uzuiliaji wa kukoseshwa moja kwa moja. Tumefahamiana vizuri. Alhajibu fil hawashi, kuzuiliwa na kurithi kwa upande wa hawashi. Hawashi ni hawa tutakaowataja hapa, ndio wanaitwa hawashi, watu wa pembeni pembeni, wasiokuwa asili na wasiokuwa furui. Tumefahamiana eh? Ndo hawashi. Kwanza, jamiul hawashi, hawashi wote, yuhjabuna bidhukuri, huzuiliwa kwa kuwepo watoto wanaume. Yuhjabuna bidhukuri, huzuiliwa kwa kuwepo wanaume, minal usuli, katika asili. Baba na babu atamzuia hawashi kama akhu na hao watakaotajwa, awil furui, au kwa kuwepo watoto. Tumefahamiana eh? Jamiul hawashi kama ikhwa hao, ibnul ikhwa, maami, ibnu al-ammi, ndo nani hao hawashi. Yuhjabuna bidhukuri, watazuiliwa na kurithi kwa kuwepo wanaume. Minal usuli, katika zile asili, yupo baba, babu, basi kaka harithi. Tumefahamiana eh? Harithi kaka, wala ammi wala ibnul akhi wala ibnul ammi. Awil furui, au kwa kuwepo furui. Sawa sawa. Awil furui, au kwa kuwepo furui, hawashi watazuiliwa. Mtoto, mjukuu, tena mwanamume yupo, atawazuia hao makaka, maami, ibnu ami, watoto wa kaka, watoto wa ami. Mithlu labi, mfano wa baba, yahajubu jamia alikhwati, atawazuia nani? Makaka wote. Amefariki ndugu akaacha kaka zake na baba yake, basi baba atawazuia makaka wote kutokana na nini? Kurithi. Ikhtilafu itakuja kwenye babu, sababu ndo kuna jadwal ikhwa kule. Tumefahamiana eh? Haya, pili, katika wale hawashi wale, alikhwatu min alummi, mandugu wa kwa mama. Alikhwatu min alummi, mandugu wa kwa mama mmoja. Yuhjabuna bil inathi, watazuiliwa kwa kuwepo wanawake. Min alfurui, katika matawi. Tumefahamiana eh? Alikhwatu min alummi, makaka wa kwa mama mmoja na hata wae madada. Yuhjabuna bil inathi min alfurui, watazuiliwa pia kwa kuwepo wanawake katika matawi ya maiti, ima kuwepo mtoto wa maiti mwanamke au hata kuwepo mjukuu wa maiti nani mwanamke, kwa sababu ndo ili warithi ikhwatu liummi yawe ni masala ya kalala. Sasa ikiwepo furui farul maiti, sawa iwe dhakaru iwe untha, basi itawazuia mandugu wa kwa mama na kurithi. Tuone mfano uliotolewa. Mithlu, mfano, an yamuta shakhsun, ni kufa mtu, an bintihi, akamwacha binti yake, wa akhihi, na kaka yake, min ummihi, wa upande gani? Wa kwa mama yake, wa akhihi shaqiqi, na kaka yake wa baba mmoja mama mmoja. Falil binti anisfu, bintu ana nusu ya mali ya babake. Walishaqiqi albaqi, na yule akhun shaqiq Ana kilichobakia nusu moja kwa muasaba hiyo, eh? Wala shay'a lil akhi min al ummi, akhu li ummi hatopata kitu chochote kwa sababu masuala haya siyo ya kalala. Tumefahamiana vizuri hapo, eh? Sawa. Tatu, tunakwenda katika ile misingi ya kuzuiliwa hajbu hirmani kwa sababu ya nani? Ya shakhsu, ambayo ndo tumeona mgawiko wake. Tatu, al-ikhwatu min al-abi, mandugu wa kwa baba mmoja, yuhjabuna bidhukuri min al-ashiqai, huzuiliwa na kurithi kwa kuwepo wanaume wa baba mmoja mama mmoja. Al-ikhwatu min al-abi, mandugu wa kwa baba mmoja, yuhjabuna bidhukuri, huzuiliwa kwa kuwepo wanaume, min al-ashiqai, wale wa kwa baba mmoja mama mmoja. Mithlu, mfano, an yamuta shakhsun, ni kufa mtu, an ukhtihi, akamwacha dada yake, min ummihi, wa kwa mama yake. Kafa mtu kaacha dada wa kwa mama mmoja. Wa ukhtihi min abihi, na akaacha dada yake wa kwa nani? Wa kwa baba mmoja. Wa akhihi shaqiqi, na akamwacha kaka yake wa nani? Wa baba mmoja mama mmoja. Tunarejea tena mfano. Mfano, an yamuta shakhsun, ni kufa mtu, an ukhtihi, akamwacha dada yake, min ummihi, wa kwa mama yake, yani kaacha dada wa kwa mama mmoja. Wa ukhtihi min abihi, na akamwacha dada yake wa kwa nani? Wa baba mmoja. Wa akhihi shaqiqi, na kaka yake baba mmoja mama mmoja. Falil ukhti min al ummi, dada huyu wa kwa mama mmoja, asudusu, atarithi nini? Sudusu. Walil akhi shaqiqi, na kwa yule kaka wa baba mmoja mama mmoja, albaqi, atakuwa ana kilicho nini? Kwa maana ana mafungu matano, au sio? Yule ndo ana moja sudusi. Wala shay'a lil ukhti min al abi, hana kitu chochote hapa huyu ukhtu wa nani? Wa kwa baba, hata ingelikuwa ana mwasibu wake. Tunamalizia alhajibu fi taasibi. Sasa kuzuiliwa kwa upande gani? Wa uaswaba, kwamba maaswaba wanaweza wakawa wengi. Tumefahamiana, eh? Kwa jina la kuitwa maaswaba tu wengi wapo mathalani, lakini kwanza al-asbaqu jihatan, yule aliyetangulia zaidi kiupande wa kinasabu, yahajibu man ba'dahu, atamzuilia aliye nini baada yake. Hapa hapa na mifano utatoa wewe. Aliye karibu zaidi kiupande na yule maiti atamzuia aliye nini, aliye mbali. Ni mfano unaokurubiana na huo, lakini tutatoa mfano. Kafa mwanamke akamwacha kaka yake wa baba mmoja mama mmoja na kaka yake wa kwa nani? Tumefahamiana, wa kwa baba. Kafa mwanamke akamwacha kaka yake wa baba mmoja mama mmoja na kaka yake wa kwa nani? Wa kwa baba. Haya, wote maswaba. Aliye karibu zaidi nani? Atamzuilia wa mbali, eh? Haya, pili, al-aqrabu manzilatan yahjubu al-abada, aliye karibu zaidi kidaraja atamzuilia wa mbali. Tumefahamiana, aliye karibu zaidi kidaraja, wote ni maswaba, lakini mmoja daraja yake ni ya karibu, mmoja ya mbali. Tumefahamiana. Mfano ndo pana babu na nani yule babake babu wa kuumeni, basi huyu wa karibu atamzuilia wa nini? Wa mbali. Tatu, al-aqwa qarabatan, yule mwenye nguvu ya ukaribu, yahjibu al-afa, atamzuilia mwenye udhaifu wa Ukaribu. Kwa hiyo wataangaliwa yupo nani kisha nani. Yule ukuruba wake uliokuwa una nguvu, basi utamzuia ule ukuruba wa yule aliyekuwa una udhaifu. Ni akarabu, lakini wambali sana, pengine kitukuu kwenda mbele huko. Tumefahamiana eh? Mwisho, aqsamu alwarathati binisbati lihajibi alhirman bifathi alhai eh? Aqsamu alwarathati, vigawanyo vya warathi, binisbati, kwa mnasaba, lihajibi alhirmani, ya uzuiliwaji wa kukoseshwa. Yankasimu alwarathatu, wanagawika warathi, binisbati lihajibi alhirmani, kwa mnasaba wa hajibu alhirmani, ila arbaati aksamin, kwenye vifungu vingapi? Vinne. Kifungu cha kwanza, qismun, kifungu cha kwanza, yahajubuna wala yuhjabuna, ni mgao mdogo mdogo eh? Wanazuia wala hawa nini, hawazuiliwi. Wahumul abawani, na hao ni baba na nani na mama, walwaladani, na watoto, mume na nani na mke. Hawa kwa kukoseshwa hawakoseshwi. Nini ndiyo hapana. Kismu ni kifungu cha kwanza, yahajubuna, wanazuia, wala yuhjabuna, wala hawa nini, hawazuiliwi, kwamba ikawa wasipate tena, ambao ni mababa na watoto. Pili, kismun, kifungu cha pili, yuhjabuna wala yahjubuna, huzuiliwa wala hawazuii, huzuiliwa wala hawazuii. Wa humul ikhwatu li ummi, nao ni mandugu wa nini, wa kwa mama. Huzuiliwa lakini hawana nguvu ya kumzuia mtu, ni mandugu wa kwa mama. Kifungu cha tatu, kismun la yahjubuna, hawazuii, wala yuhjabuna, wala hawazuiliwi. Wa humu zaujani, mume na nani, mke, hawazuii wala hawazuiliwi, wakawa tena ndo wasipate. Aa. Kifungu cha nne, kismun, kifungu chengine, yahajubuna wa yuhjabuna, kuna wakati wanazuia na pia wana nini, wanazuiliwa. Wahum baqiyatul waratha, na hao ni warathi waliobakia. Kwa hiyo mtakariri mkitulia mpaka muwe mna mifano. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wanafuatilia darasa letu hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu ulio mzuri na sisi tufahamu somo hili la mirathi kama wale ambao wamefahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa jami'a a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.